Si tumeelewana hapo? Kuna utofauti wa nani anawajibika kufunga na kuna utofauti wa wajibu wa kufunga. Anasema ahaduha, la kwanza, bikamali Shaabana 30 yauman, ni kwa kukamilika mwezi wa Shaabani masiku 30. Tumeelewana? Shaabani ikikamilisha siku 30, manake ilipofika mwezi 29 tukaangalia mwezi utaandama haukuandama, ikifika 30 hakuna khiari wala hakuna cha kutazamia. 30 leo Shaabani, kesho tuamkie kufunga. Wathania, na la pili yake, biruyati lhilali fi haqqi man raahu wa in kana fasiqa, ni kwa kuonekana mwezi mwandamo kwa yule ambaye ameuona huo mwezi, hata kama yule aliyeuona mwezi ni mtu fasiki, ni mtu mshenzi wa tabia, mtu muovu, lakini kitendo tu cha kuona mwezi umeandama tayari kwake yeye kuna wajibu wa kufanyaje? Wajibu wa kufunga tayari upo. Ajue kwamba Ramadhani ishaingia, hapa kuna wajibu wa kutakiwa kufunga. Sawa. Kuna watu wakati mwingine huacha kufunga, ukimuuliza mbona hufunge, anasema ndugu yangu, hayo niliyokuwa nayo hata nikifunga naona ifunga hata haitopokelewa. Au mwingine akamwambia mwenzie hasa, yani wewe kwa hayo unayoyafanya haulali wewe bila ya kuzini, wewe haipiti wiki ila umetembea na watoto za watu wawili watatu, na mwenyewe unaona fahari. Haikupiti siku ila umekunywa pombe, haikupiti wiki ila umekwenda klabu na kufanya mambo ya kishenzi mengi. Yani wewe ni fasiki. Wewe kwa mujibu wa Uislamu ni mtu fasiki. Ramadhani imeingia ukaambia yani wewe bora hata usifunge kwa ufasiki wako uliokuwa nao. No. Ramadhani imeingia, wajibu kufunga, hata yeye pia unamhusu muda wa kuwa ameuona mwezi. Sawa? Kwa hiyo wewe ukiuona mwezi tumeandama, ule ndio mwezi umeandama, funga. Tuko pamoja? Lakini kwa thalithu, na la tatu lake, bithubutihi, kwa kuthibiti kwake huo mwezi, fi haqi man lam yarahu biadli shahada, katika haki ya yule ambaye hakuona huo mwezi lakini akapata habari kwamba mwezi umethibitika, umeonekanwa, tena kwa uadilifu wa kule kuonekana kwenyewe. Tuko pamoja? Warabiuha, na jambo la nne, biikhbari adli, ni kwa maelezo ya mtu mwadilifu. Sawa. Riwaya, maelezo yake ambayo mauthuqin bihi, mwenye kuaminiwa. Sawaun waqaa fil qalbi sidquhu, ni sawasawa ukweli wake uko ndani ya moyo, amla, au moyoni mwake sio mkweli, au ghairi mauthuqin bihi, au sio mwenye kuaminiwa. In waqaa fil qalbi sidquhu, ikiwa ndani ya moyo wake umetoka ukweli. Tunamjua huyu mtu ni mwongo mwongo, lakini akatuletea viapo na kutuambia kwamba mwezi umeonekana kweli na viapo, wallahi billahi, nashika na msahafu, akatuaminisha kwamba mwezi umefanyaje, umeonekana. Japokuwa tunamjua mwongo mwongo, lakini hawezi kufikia daraja ya kula viapo kwamba na kushika msahafu. Tumeelewa na uzuri. Na jambo la tano akasema bidhanni dukhuli ramadhana bilijtihadi, ni kwa kudhania kwamba imeingia Ramadhani, lakini kwa kufanya jitihada fi man ishtabaha alayhi dhalika, kwa yule ambaye jambo hilo limemchanganya, kumemchanganya hivi Ramadhani imeingia haijaingia, akaamua kufanya jitihada ya ziada. Kimazoea Ramadhani ikiingia huwa kuna mama fulani huwa hapiki asubuhi yeye. Ramadhani ikiingia huwa maeneo fulani hapafunguliwi katika ile migahawa. Yaani akajiwekea jitihada zake ambazo anajiridhisha kwamba hizi huwa zikitokea hizi huwa Ramadhani imeingia. Basi akizifanya jitihada hizo na akathibitisha kwamba kwa jitihada hizi Ramadhani imeingia, basi na yeye ni wajibu kwake au ni wajibu wa kufunga umechomoza.